Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ligi kuu Tanzania bara imeweza kuendelea kwa michezo miwili ambapo wakongwe Simba na Yanga wameshuka dimbani leo. Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam waliweza kuwakaribisha wababe wao Kagera Sugar ambao waliweza kuwagaragaza goli 1-0 kwa mara ya pili tena, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba waliweza kupokea kipigo cha magoli 2-1 kule Kagera, na leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wamepokea kipigo tena kingine cha goli 1-0 kwa goli ambalo wamejifunga wao wenyewe, goli likifungwa mnamo dakika 41 na Mohamed Hussein ambaye alikuwa nahodha wa mchezo huo. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na hawa Biashara United. Katika mchezo wa kwanza Dar es Salaam Young Africans walishinda katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini katika mchezo wa leo dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Karume huko mkoani Mara, katika mji wa Musoma, mnamo dakika 9 tu Biashara United waliandika goli lao maridadi kabisa kupitia kwake Seifu Tari. Hivyo Simba na Yanga wote hawachekani kwa siku ya leo, kwani wote wamepokea vipigo na hivyo kusimama na pointi zao zile walizokuwa nazo pale awali, hivyo hakuna kuchekana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.